Niliwaambia kwamba popote pale nilipo bana ni kambi, na leo ilikuwa kuna mechi kati ya TRA na Yanga pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale Arusha, na bana mechi imemalizika, wananchi Young Africans wameshindwa kuondoka na ushindi pale, wameng'ang'aniwa kwelikweli na wamekamatwa. Mechi imeisha kwa suluhu ya bila bila. Na mechi ambayo kisema kweli TRA walideserve pengine kuondoka na ushindi katika mchezo huu wa leo, kwa sababu waliukamata mchezo ingawa walikuwa pungufu mara baada ya nyota moja kuonyesha kadi nyekundu, lakini bado walishindwa kutumia nafasi ambazo walipata. Mmoja wa wachezaji alikuwa hatari sana pamoja na Ramadhani Chobwedo ambaye leo alikuwa anajaribu kuingia kwenye yadi ya 18. Djigui Diarra bado anaendelea kuwa mkombozi wa Young Africans kwa sababu alikuwa akijaribu ile shot on target, lakini Diarra alikuwa akipangua yale mashuti. Na of course wamecheza mpira mzuri sana TRA, wananchi wamekamatwa. Na tangu nilivyoona kikosi ya Yanga Depu hayupo, nikaona kwamba hii shughuli ipo. Baka hayupo, nikajua ile shughuli ipo, lakini kupata points moja kwao ina maana kubwa sana. Leo walikuwa wanaweza kufungwa si chini ya magoli mawili hadi matatu, lakini washukuru Mungu pia TRA nyota wao kuonyeshwa kadi nyekundu. All in all, wananchi Young Africans wamedondosha points nyingine mbili, kudondosha points mbili katika mechi mbili, jumla wamedondosha points nne ambazo kusema ukweli ni ngumu sana kwao kuweza kuzirejesha, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Simba amebakiza gepu la points mbili na ukiangalia Yanga yeye sasa hivi amecheza mechi 15, Simba amecheza mechi 12. Kwa hiyo kuna mechi tatu ambazo Simba anapaswa kucheza. Sasa kushindwa kupata matokeo kwa siku ya leo kwa upande wa wananchi Young Africans kuendelea kuwafanya wawe na pressure zaidi kwa sababu wamecheza mechi hawana nyota wao muhimu, lakini pia hata kiwango ambacho wamecheza hakiridhishi. Nimeona kauli za watu wengi, kila mmoja anazungumza, wanasema shida pengine ni wachezaji wale kupata majeruhi. Mtu kama Baka, mwacheni mzee wangu Nobet, mtu kama Baka, lakini pia mtu kama Dickson Job kuumia, mtu kama Depu, lakini pia mtu kama Boka Chadrack, wote wameumia hao, lakini kucheza zile back to back zinawaumiza wao. Ina maana wametoka kucheza mechi zote mfululizo, mechi ngumu, lakini mwisho wa siku ratiba bado zinaendelea kuwakamata wao. Sasa leo wamedondosha alama mbili. Hii furaha sio kwa TRA, hii furaha ni kwa Simba kwa sababu msimu huu wanasema wao wana jambo lao, yani wanataka ubingwa na wana uwezo wa kufanya hivyo. Kesho wanacheza mnyama na Pamba Jiji, wanatipilindanda pale Mwanza, wanakawekamo, na ni mechi ambayo Simba anaitaka kwa sababu anaangalia gepu. Simba ana pointi 27 na kama atashinda ina maana atakuwa na pointi 30. Yanga sasa hivi ana pointi zake jumla pointi alizonazo sasa hivi ni pointi 37, kwa maana kuna point mbili tu ambazo Simba atakiwa kuzipambania, ndio hizo points ambazo kama endapo Simba atashinda mechi zake zote atakuwa amesaliwa na gap la points mbili ambazo mnyama anarudi sasa mara baada ya kucheza mechi zake nyingi mikoani. Unafahamu Simba amecheza mikoani mechi nyingi sana. Amecheza na Young Africans, amecheza na Dodoma Jiji, amecheza na Tanzania Prisons, amecheza na Singida Black Stars, akaenda kucheza na TRA lakini ngome ikashindikana kutokana na mvua zilizonyesha. Lakini sasa anaenda kucheza pia mechi nyingine dhidi ya Pamba Jiji. Na maana Simba mechi zake nyingi amecheza ugenini. Sasa kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba mnyama anarudi Dar es Salaam. Akirudi Dar es Salaam anacheza mechi zake mfululizo. Kipindi hiki tunajua ni mapumziko, ataelekea kwenye FIFA break, lakini hapa katikati mnyama atacheza mechi zake pale. Atacheza na TRA, atacheza na Coastal Union Mangusha Agosto Ndime. Na maana kuna points hizo mbili Simba anaweza akaweza kuzimaintain kabisa. Na kwa Yanga sasa pressure inaongezeka kwa sababu kama umedondosha points nne katika mechi mbili, halafu mnyama anakuja hapo kina Libasi kina Anicet Oura, wewe unategemea nini? Kwa maana kinacho Nobeti ameshavurugwa, hebu nenda bwana. Kwa hiyo point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba wananchi Young Africans msimu huu kuna kitu kinawatafuna. Narudia tena, mimi friji langu bovu bwana. Kuna kitu kinawatafuna msimu huu. Kuna kila dalili Yanga ubingwa wanaopoteza huu. Ukitaka kujua hilo, waangalia namna ambavyo wameanza malalamiko sasa hivi kwamba bwana yeye ratiba yetu ngumu, lakini wanasahau kwamba msimu uliopita Simba alikuwa anacheza mechi za kimataifa, halafu hapo hapo kuna ratiba za ligi zimebananishwa. Simba na mechi za kimataifa alafu anaenda kucheza na JKT Tanzania na Mashujaa, sijui na KMC, sijui na nani. Na kocha Fadlu Davids zote alikuwa anazimanage kipindi kile. Sasa Yanga wanasema kucheza kila baada ya siku mbili, siku ya tatu mechi kwao inawaumiza wao kwa maana ratiba. Lakini ratiba hizo ni kwamba hata Simba alishawahi kuipitia, lakini kwa awamu hii Simba amepumzika sana, huo ndio ukweli. Na kupumzika kwake ina maana inampa gepu la yeye kuendelea kusogea sogea. Sasa kocha Steven Barker ana kazi ya kufanya ili kuhakikisha ana maintain na msimu huu anachukua kitu, kwa sababu Young Africans kama vile wameanza Kuacha njia. Kuna namna ambavyo gari la Yanga linaanza kuacha njia mdogo mdogo, kwa sababu kuna majeruhi ya kutosha, wachezaji wanaumia kila kukicha, lakini pia kwa sasa hata kasi ya ushindani wao imepungua. Na hata ukiangalia mbinu za kocha Pedro Gonçalves sasa hivi anacheza hata na TRA anakaba. Yaani jamaa muoga kweli yani. Anacheza low block. Imagine, alicheza dhidi ya Simba akacheza low block, anakaba sana, yuko chini kwake. Akacheza dhidi ya Azam FC bado akawa anakaba, yuko chini. Na maana Young Africans katika eneo la kocha walifanya wrong choice, kwa sababu mmoja ya kocha ambaye alikuwa bora sana ni Hamdi Miloud. Yaani ukiniuliza kwa nini Hamdi Miloud aliondoka akaenda kule Misri, nitakwambia engineer, kuna muda sasa yeye anataka yeye ndo afanye maamuzi kila kukicha, kwamba kila kitu aamue yeye. Sasa leo hiki kinachotokea, wameenda kumchukua Pedro Gonçalves ambaye yeye ni material ya timu ya taifa, sio kwa upande wa club. Ukiangalia asilimia kubwa huyu jamaa alifundisha timu za taifa, timu ya taifa ya Angola. Kwa upande wa vilabu alifundisha vilabu vya chini vya umri wa miaka 17, 18 watoto. Lakini kwa upande wa timu ya wakubwa hasa Yanga, Yanga ni timu ambayo ina matarajio makubwa, timu ambayo kila kukicha wana malengo makubwa, ndio maana wanafanya usajili mkubwa, sio? Ndio maana wanalipa wachezaji fedha nyingi. Sasa unakuwa na kocha wa aina ile, kocha muoga. Mechi za CAF zote amepoteza sababu ya uoga wake. Ameshinda dhidi ya Ahly, ampata goli, anarudi chini kwenda kujidefend. Haya, wamecheza dhidi ya Simba Sports Club, muda wote wamelala, sio tu kukaba, wamelala chini. Diarra analala chini, anaomba hadi chandarua. Sasa ina maana huyo ni mbinu za kocha. Bwana kocha, watu walale, watu walale. Sasa mambo gani hayo? Wamecheza dhidi ya Azam, tulijua labda dhidi ya Simba tu, dhidi ya Azam. Pedro Gonçalves anawalaza wachezaji, wanalala, wanaomba neti. Sasa huyu ni kocha wa ubingwa huyu. Simba ni kama Arsenal. Msimu huu Arsenal anaweza kuchukua makombe hata matatu. Anaweza kuchukua EPL, anaweza kuchukua Carabao, anaweza kuchukua UEFA Champions League. Jana alimpasua mtu jana, ampiga jana Bayer Leverkusen, aliingia kichwa kichwa, kula chuma mbili pale. Ukiangalia bado ana FA, yuko hatua robo finali. Kwa hiyo Simba Sports Club kikosi wanacho kwa sasa, wana utulivu, wana wachezaji waliowasajili wazuri sana, kina Libasse Gueye, Adi Setura, Chama mwenyewe ana utulivu sana pale, kuna Morris Abraham, kuna Inos Joseph Loyemba. Hao wote wana uwezo mkubwa. Pale nyuma kuna ukuta wa zege ule pale unaongozwa na Rushine Rock, pia yuko mtaalam pale Olivier Ismail Ture. Ukisogea Yusuf Kagoma, Alassane Modokate, lakini nyuma pale bado kuna kina Semfuko Charles. Ina maana Simba wao wanapaswa kuongeza tu eneo la ushambuliaji, striker moja wampate wakamalize shughuli. Lakini ukisema kwamba eti Simba na kikosi kibora msimu huu, watu watakucheka. Yaani kuna kila dalili mnyama ana ile kitu inaitwa fighting spirit, lakini pia na ile winning mentality imesharejea kwa upande wa wachezaji wao. Sasa ni kuongeza eneo la ushambuliaji ili kuweza kunywa tu mchuzi uliosalia. Young Africans kuna kila dalili. Jamani, hapa niko Manyara, mkoani Manyara, hapa ni Geta Samkatish, wilaya Hanang hapa. Kwa naongea nikiwa wilaya Hanang. Na narudia kuyasema hivi, Young Africans hali walionayo sasa hivi ni mbaya. Ukienda kuwakamua wachezaji jasho, damu zao ni rangi ya njano na kijani, wametumika sana na hawawezi kuhandle hiyo mikiki mikiki. Mnyama pekee aliweza ile kwenda back to back na bado akafanya akafika finali ya kombe la shirikisho Afrika. So gap la points 2 ndio zilizosalia. Kutoka gap la point 5 hadi gap la points 2 kuna advantage kubwa Simba wanayo. Kwa hiyo wamshukuru sana Mungu kipindi hiki, lakini wanapaswa pia kushinda mechi zao. Kwa upande wa wananchi nimeona wamekata tamaa. Ukienda kwenye peji zao mitandao yote ya kijamii wanalalamika kweli kweli, kocha hafai, timu yetu inaelekea wapi, usajili mbovu na mambo kama hayo. Haya, Buba Jammeh, Buba yule aliingia leo tumeona hamna alichokuwa anakifanya. Jamaa kwa kiberenge anakimbia anaacha hadi goli yani. Dhidi ya TRA yani. Young Africans kuna kazi kubwa wanayo msimu huu. Mimi naona kuna kila dalili wanaenda kudondosha ile kombe. Bana, naondoka zangu bana.